Ya kanisa, tumpepee Yesu. Amen, amen. Naamini tangu tuachane Jumapili bado mko vizuri sana, nguvu zipo. Kanisa, mko na nguvu? Ah, Bwana awabariki sana tena sana. Mungu wetu hadanganyi. Amen. Mungu ni Mungu, yeye hawezi kamwe kudanganya, na anapoongea jambo maana yake liko hivyo hivyo. Haleluya! Si Mungu alituambia Jumapili ya kwamba ametubariki na kwamba watu watakuja kushuhudia? Semeni amen. Hiyo hiyo Jumapili nikaanza pata shuhuda. Sifa kwa Yesu. Tulipotoka hapo tu, ndugu mmoja akaja akaniambia, mzee, nilikuwa sina kazi, lakini tu nilishtuka, mtu mmoja amenipigia simu ananiambia, njoo ni umepata kazi. Sifa kwa Yesu. Haleluya. Dada mwingine akaja akanishuhudia ya kwamba walikuwa hawana pesa ndani ya nyumba. Mtu mmoja ana deni lao miaka imepita. Huyo mtu akajileta tu na dola 200, chukua na kuja kulipa deni. Haleluya. Kwa hiyo lazima kushuhudia makuu ya Mungu. Mungu anataka watu ambao wanashuhudia. Sio Mungu anakufanyia jambo unakaa kimya tu. Wewe unafikiri kama ni kawaida. Hapana. Amen. Mungu akikutendea jambo hata kama ni kidogo, shuhudia hilo. Shukuru kwa hilo. Mungu akikuponya, sema nashukuru Mungu ameniponya. Tatizo letu sisi, Mungu anatutendea mambo mengi makubwa, lakini tunaona kama kawaida tu. Ndugu zangu, hizi shuhuda huwaka zinajenga watu wengine. Amen. Wakati unaposhuhudia mtu jambo ambalo Mungu amekutendea, hata kama alikuwa amelala katika imani kidogo na yeye anasema kumbe Mungu yupo. Haleluya. Kwa hiyo na wewe ikiwa Mungu amekutendea, shuhudia. Na Mungu anafurahi mtu anaposhuhudia makuu yake. Sasa utashuhudia makuu ya nani? Makuu ya wafanya siasa tu. Oh, fulani alijenga barabara. Makuu ya wafanya siasa tu. Tushuhudie makuu ya Yesu Kristo pia. Haleluya. Mungu akikufanyia jambo, shuhudia wengine. Waambie Mungu amenitendea hili. Hata kama watakasirika, wewe waambie tu. Hata kama wataona wivu, wewe waambie tu. Unajua kawaida ni kwamba watu wote hawawezi kukupenda. Hata Yesu mwenyewe hakupendwa na watu wote. Haleluya. Sasa wewe ndio utapendwa na watu wote dada? Na usije hapa kutafuta kupendwa. Amen. Ukija hapa kutafuta kupendwa, utatoka hapo uko desi. Wewe uje hapa upendane. Wewe ndio upende wengine. Usitafute mpaka upendwe kwa nguvu. Kwani mama yako yuko hapa? Nenda ukapendwa kwenu. Wewe uje hapa upende wengine. Amen, amen. Na wengine wote ambao hawajashuhudia makuu ambayo Bwana amewatendea, tunasubiri shuhuda zenu. Amen. Kuna wengine hapa jamani, mnaweza mkiinua kidole hivi tuone. Hey, mwingine yule, mwingine yule, mwingine. Oh, Yesu Kristo asifiwe. Amen. Huu kumbe ni wengi jinsi hii. Hapana Bwana. Lazima tuonyeshe kama Mungu wetu anatenda. Hebu simameni kidogo watu wawaone wale walioinua mdomo kwamba Bwana amewatendea makuu. Sifa kwa Yesu. Tupepee Yesu. Amen. Bwana awabariki sana ndugu zangu. Kumbe Mungu wetu anasema kweli. Jamani, kumbe tuna karama za kweli eh? Sababu unajua yule dada mimi ndio mara ya kwanza kumuona anatabiri. Ninyi mwisho wahi kumuona anatabiri? Na mimi nilishangaa nikasema, hapo huyu tuongee nake. Amen. Kumbe Mungu ana vipawa vya ajabu. Na ukiona, na mimi nasema hivi, ukiona jambo limenenwa na limetimia, shukuru Mungu. Amen, amen. Na nikwambie siri ya kushukuru eh. Ukijua kuungana, sababu Wabebe walisema ya kwamba nnobe ana ya kanyama no wana ya kabolo mchabele eh. Wewe usihuzunike. Unasikia dada yangu ndugu eh? Usiseme yeye tu. Hapana. Wewe mchabele mwenyenje. Mchabele mwenyenje.
Mungu anatibu mambo katika hali ya ajabu sana ambayo huwezi tarajia. Amen. Kwa hiyo wale ambao Mungu amewatendea makubwa, jamani, tunashukuru Mungu pamoja na nyinyi. Amen. Sababu tunajua hii siri ya kushukuru Mungu pamoja na nyinyi, na sisi pia ya kwetu yatatendewa. Amen. Na nyinyi kanisa mnashukuru Mungu pamoja na wao. Haleluya. Bwana wabariki sana. Sasa tutasimama ili kusoma neno katika kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura yake ya kwanza. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 10 hadi 17. Najiuliza sijui watu wanaendaga wapi? Yaani Jumapili tunajaa mpaka wengine nje. Lakini ikifika katikati ya wiki Wagalatia 1:10 hadi 17.
Tunasoma.
Karibu mzee Matendo. Mzee anaanza lalamika, koo inaanza msumbua. Amen.
Amen.
Ndio hivyo mzee, lakini Mungu akubariki sana. Mzee anachapa kazi ya Mungu na uzee wote, lakini bado anachapa kazi ya Mungu. Mungu akubariki sana mzee.
Amen.
Yaani hizi baraka mzee umezipokea eh? Na nyinyi msione wivu, semeni amina.
Amen.
Unaona shida ya wanadamu?
Amen.
Sababu nimebariki mzee peke yake tu eh. Wengine wanasema chile chaka mimi mwenyeji. Tutatushita amina. Haleluya.
Amen.
Aya, karibu mzee. Wagalatia 1:10 hadi 17.
Amen. Maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulishe ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba niliuzi kanisa la Mungu kupita kiasi kuliharibu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio elimu zangu katika kabila langu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, Mungu wa Paulo, tunajua ni wewe yule jana, leo, hata milele.
Amen. Amen. Amen.
Ile nguzo iliyokutana na Paulo ndiyo nguzo ya moto tulio nayo mpaka sasa, na inaendelea kutenda kazi ile ile ya kubadili wanadamu na kuwafanya Wakristo bora zaidi, ya kushika wanadamu na kuwafanya wafungwa wako wewe Yesu Kristo.
Amen. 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 Gloire à Dieu. Amen. Amen.
Karibu e Roho Mtakatifu, ukatuuishe tena waliokuwa wamelegea katika safari jioni ya leo wakapata nguvu, waliokuwa hawawezi Bwana ukawawezeshe tena, waliokuwa wameelemewa na majaribu Baba ukawainue tena, uwakumbushe ya kwamba Mungu wa Paulo yupo, uwakumbushe ya kwamba Mungu ni baba yao na anawapenda zaidi ya jinsi wanavyofikiria.
Amen. Amen.
Karibu e Mungu wetu, kawe nasi katika ibada hii la jioni. Ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba, amen.
Amen.
Ndiyo, mnaweza kuketi. Haleluya.
Amen.
Tunaendelea na neno letu hili la Paulo mfungwa wa Kristo. Kwa Kifaransa ni Paul prisonnier de Christ. Haleluya.
Amen.
Huyu Paulo ambaye tumeanza ongea habari zake hivi sasa ni wiki ya pili baada ya yeye kukutana na ile nguzo ya moto. Amen, amen. Mungu akamwambia Paulo, hautaishia hapa. Wewe nenda mpaka huko huko Dameski ambako ulikuwa unaelekea. Kuna mtu atakutana na wewe huko huko Dameski. Haleluya. Paulo akaendelea na safari, watu wanamshika sababu tayari macho yalikuwa yamezima. Alipopigwa na ule mwanga usoni, ule mwanga ukaziba macho yake. Haleluya. Mara nyingi mwanadamu anapokutanana na Mungu anatoka amepoteza kitu fulani cha kimwili. Yakobo alipokutana na Mungu aliteuka, Akaanza kutembea kama mlemavu.
Amen.
Haleluya. Paulo alipokutana na Mungu alizima macho, akawa kipofu. Alipofika Dameski, Biblia anasema ya kwamba walikwenda wakamweka kwenye hoteli moja hivi. Mungu yule yule aliyemfanya huyu Paulo kuwa kipofu akatembelea mtumishi wake mhubiri mmoja, wakati mwingine naye eti naye alikuwa nabii aliyeitwa Anania wakati ule.
Amen.
Mungu akamtembelea Anania akamwambia, Anania, angalia, nimekutana na mtu aliyeitwa Sauli ambaye alikuwa mtesi wenu, hivi sasa atageuka mmoja wenu. Nenda, yuko Dameski, ameziba macho na kutuma wenu ukamwombee. Ule ni ndugu Junior. Oh, karibu ndugu, Bwana akubariki. Na kutuma nenda ukamwombee Anania ili macho yake yapate kuona tena.
Amen.
Haleluya. Eti Anania mara ya kwanza alishakia, akaambia Mungu, hey, unanituma kwa nani? Kwa Sauli. Mungu, umemsaulika huyo Sauli? Huyo si ndio yule waga anatuua? Haleluya. Mungu akaambia Anania, hapana, nimeshamfanya kuwa mmoja miongoni mwenu, si yule tena Sauli wa zamani. Huyu mimi Mungu nimeshakutana na yeye. Ndugu yangu, ukikutana na Mungu lazima utageuka tu. Huwezi kutana na Mungu na ubaki hivyo hivyo, haiwezekani. Amen. Yaani ukikutana na Mungu lazima utageuka. Tatizo ni kwamba wengi wamejidai wamekutana na Mungu na hawajakutana na Mungu. Sema amen. Wengi wanafikiri walikutana na Mungu, kumbe walikutana na mawazo yao, kumbe walikutana na wanadamu tu. Haleluya. Aliyekutana na Mungu anaonyesha tabia za Mungu. Amen. Huwezi tuambie umekutana na Mungu na wewe bado ni mzinzi.
Amen.
Haujakutana na Mungu.
Amen.
Haleluya. Sema amen. Ukikutana na huyu mwanaume wa Galilaya, ndugu yangu, hakuna ujanja mwingine.
Amen.
Hakuna ujanja mwingine. Maisha yako yatageuka. Yatageuka hata katika yale ambayo hujui, sababu Mungu ana nguvu nyingi sana, na huwezi leta ujanja wowote mbele za Mungu.
Hallelujah.
Utajikuta umegeuka. Unaweza fanya mambo usiyoyapenda, unaweza fanya mambo mengine ambayo haikuwa kawaida yako, mpaka hata mwenyewe utakuwa hujielewi. Ona mtu aliyekutana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Basi Anania akaenda akamkuta Paulo, akamwambia, hey, Saul, ile nguzo ya moto ule Yesu aliyekutana na wewe amekutana na mimi pia, ameniambia nije nikuombee. Haleluya. Mungu anapanga mambo yake yeye mwenyewe. Anania akamwombea ndugu yetu Sauli, macho yake kukatoka magamba. Si ni mambo ya ajabu sana hayo jamani? Kwenye macho ya mtu kutoke magamba kama magamba ya samaki. Haleluya. Baada ya yale magamba ale, Sauli akaanza kuona. Baadaye Anania akamwombea tena, Sauli akapata Roho Mtakatifu. Na ni huyu huyu Anania ndiye alimbatiza Sauli. Amen. Sasa baada ya Sauli kubatizwa, akataka kwenda kujiunga na wale wanafunzi, si wale 12 wako Yerusalemu, eh? Wale 12 wale wasingeleta injili kwa wamataifa. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa wanaamini sisi mataifa ni makafiri. Naona hapo eh? Wao na ukweli wa mambo ni kwamba Yesu alikuwa amewajia wao tu. Si unaona Petro eh? Wakati Mungu anamwambia Petro aende kwa Kornelio, Petro yeye mwenyewe anakataa. Amen. Yaani wale 12 ndugu wasingeweza, mpaka Mungu akamshushia Petro ono, akamletea wanyama wengi sana. Petro anasema, Mungu, mimi siwezi kula kitu ambacho ni najisi. Mungu anamwambia hapana, Petro, nilichokiumba mimi sio najisi. Haleluya. Na Mungu anafanya hivyo, na huku pia anaonekania Kornelio. Mungu akamwambia Kornelio, tuma watoto waende mahali fulani, watakuta Petro Simeoni aje, kuna maneno atakayokuambia. Ndugu zangu, haikuwa kitu rahisi wale 12 kuleta injili kwa mataifa, sababu waliamini sisi ni watu najisi ambao hatuwezi jazwa Roho Mtakatifu, ambao hatuwezi kuwa Wakristo.
Yaani walikuwa wanatuona sisi kama vile kitu cha ajabu. Ni kwa vile tu hatuwezi tukasome, lakini baada ya Petro kwenda kwa Kornelio, alipata shida na mitume wengine. Amen. Petro mwenyewe alipokuwa kwa Kornelio, anaambia Kornelio ya kwamba unajua mimi ni Myahudi na haistahili mimi kama Myahudi kukula na nyinyi wa mataifa. Wayahudi bana wana kiburi yao ya Kiyahudi. Amen. Na sisi pia wajinga kweli kweli. Tunafikiri kwamba Yerusalemu ni mbinguni. Na mpaka leo wapo wanaofikiria hivyo. Akisikia Israeli ama Israeli wale mwiko. Hapana, ni hapa karibu ya Egypt hapa, sio mbinguni. Haleluya. Petro aliporudi Yerusalemu, wanafunzi wakamwendea kikao. Ulifanya aje kwenda kula na makafiri? Ulikula kula nao aje? Ilikuwa ngumu sana. Petro akaanza jieleza, hapana, na wao walipata Roho Mtakatifu kama sisi. Hapana, hao watu wenyewe waendagi yando, ulienda kula kula nao haya wachafu, hao makafiri. Kumbe Mungu anatuandalia mtume wetu. Sema sifa kwa Yesu. Mungu anatuandalia Paulo wetu ambaye anajua huyu ndiye atakayetuma kwa mataifa. Haleluya. Paulo alipotaka kuja kujiunga na wale 12 walimkimbia. Wakasema nani? Sauli. Hapana. Hatukutaki. Hatukutaki. Wewe hapana. Sauli akaona amekataliwa mpaka na kanisa. Dada, inaweza kukufikia pia katika maisha yako. Unasikia ndugu? Uwe tayari kwa hayo yote. Unaweza ukakataliwe mpaka na marafiki zako wa karibu. Amen. Lakini hilo lisikuvunje moyo, songa na Yesu Kristo. Aliyekuita ni Yesu Kristo. Inapaswa usonge na Yesu Kristo. Unaweza ukakataliwe hata na mchungaji wako. Hilo lisikuvunje moyo. Kumbuka wewe ni Mkristo. Aliyekuita hapa anaitwa Yesu Kristo. Wewe songa na Yesu Kristo. Cha ajabu unaweza kataliwa mpaka na kanisa mzima. Hii nawaambia ni kweli. Kanisa mzima likakukataa bila sababu tu. Ndugu, usivunjike moyo dada. Simama kidete. Songa mbele. Amen. Unajua kanisa linakataaga mtu aje? Mahabari habari. Watazusha habari hapa Ka uongo tu. Unaona ule dada. Usimuone vile huyu. Iko mbali sana huyu. Sasa ule anayesema yeye hatajua habari. Kumbe habari iko inatembea chini kwa chini. Chini kwa chini. Chini kwa chini. Inaenea kanisa yote. Yeye mwenyewe anasema hana habari. Sasa anataka aende asalimie ndugu. Frere, ndugu njoo kidogo nikusalimie alafu unikwepe. Yeye hana habari. Kumbe ndugu tayari Ale na info yose. Na unakuta vile wewe napenda kusalimiana naye. Kisalimiana tu naye papo wacha alivyo. Attention, il ale danger. Ale brisant. Na mama ndoto tabacho senga. Inonge nalo lota kewe. Inonge nalo mona maono. Sasa ukipata habari inaanzia wapi? Msawa mpendo. Sasa yeye dada hajui, anakuwa kwa dada mwenzake. Dada, shalom shalom. Haleluya. Unaona kile mimi naenda nimpe mkono, mwenzangu anafanya. Dada sasa anaanza shtuka. Na kuko habari mengine mwezi jitetee. Ukijitetea mimi. Kwanza tena ukijitetea ndio tena unaongeza msumari. Yaani ukianza unaona ile habari ni ya ungwabo. Ungwabo. Asimu tabata mwacha. Asimuitetee. Kwa hiyo inabidi tu ukae kimya tu. Amen. Ndugu yangu sikiza nikwambie, aliyekuita ni Yesu Kristo. Usijali wanadamu. Amen. Wanadamu ni wanadamu. Daima wako hivyo tu. Wenyewe walikataa Yesu. Yesu. Yesu na ndiye Mungu. Amen. Wanasema tu asulubiwe. Banduku, Yesu alikosea nini? Alikula pesa za nani? Yesu iko na deni ya nani? Kwanza cha ajabu aliponya wagonjwa wenu.
Hebu jiulize, wale watu ambao walikuwa wanasema Yesu asulubiwe, vile pale hakuna mtu kabisa ambaye shangazi yake au babu yake au mjukuu yake aliponywa na Yesu. Si wako pale. Ile mikate yenyewe walikula watu 5,000, baadaye wanasema asulubiwe. Hakuna mtu kabisa hata mmoja mwipwa yake, shangazi wa shangazi yake au babu yake alikula ile mikate. Si wako pale. Lakini mwanadamu ni mwana. Ndio maana Biblia ikasema alaaniwe amtegemeaye mwanadamu. Amen. Sunaona leo ni kwa ule, kesho na wewe itakuwa kwako. Ndio kitu inakuwa. Hivi leo ingali kwa ule, na wewe kutakuwa kibomu utapata hapo. Wewe leo unachekelea mwenzako, usubiri na wewe. Ndio utasikika jinsi inaumaka mroho. Kutakuja nguga kibomu chako. Boom. Chako sasa chakaombi kushinda ya ule. Awa sawa wao sema mchwa. Wasi abi ule msawomo ushimu itata ya ili ole. Haleluya! Sifa kwa Yesu. Ndio maana watoto wa baba tupendane tu. Hakuna sababu yeyote ya kukosa kupendana. Amen, amen. Ndugu zangu, niwaambie katika imani hii tulionayo ya Ukristo, silaha pekee ni upendo. Habari za mbaya miongoni mwetu hazitakosa. Sababu gani? Kuna aina tatu ya Wakristo. Kuna waamini nusu, kuna wasioamini na kuna waaminio. Sasa hawa wasioamini hao sio Wakristo kabisa. Hao ni wapagani, yani kama ukiumba wapakano wapako la pako. Ndio hawa wasioamini. Huyu asiyeamini hata mumhubiri asubuhi mpaka magharibi hata sikia neno daily. Sababu yeye ni hakuitwa, haiko samaki. Yeye ni kobe. Na kazi ya kobe hata umweke maji yaye. Kobe. Na leo nasema mahali pamoja, labda ukonge moto ya mingi sana. Obe aya manga. Manga na kuko kobe zingine hapa hata aya acha ibile wale bino. Bengine wanaanguka wale bino. Ekele vrendele kabisa. Ekele ndele ya obai. Amen, amen. Ekele ndele ya miaka. Sababu kuko zile kobe za miaka. Niliziona kule Zanzibar kule. Zanzibar kuna vikobe, yani kikobe kiko kama hapa hivi. Hey. Alafu hii ganda la mgongo hili kubwa hivi. Nikasema chini vrendele cha tenda na habichi. Amen, amen. Yani ile hata injili ipigwe aye. Wale haya kabisa mchwe. Watu kama hao wako katika mikusanyiko. Amen, amen. Ndio maana ukiwa Mkristo usitazamie watu wakupende. Haukufuatwa hapa kupendwa. Ndio maana ule dada naye ananifanyia hivi. Nani alikwambia hawezi kukufanyia? Yesu Kristo alikuwa na Yuda Iskariote, alimfanyia vyaye. Na Yesu ndiye alipenda Yuda sana mpaka akampa uchunga hazina. Unampa mtu kuchunga pesa, maana yake unampenda. Unaweza kupatia kila mtu achunge pesa. Amen. Yesu na Yuda akampatia, baba, wewe ndio utakuwa unachunga hizi pesa. Yuda akasema merci mzee. Akachukua pesa na kwa taarifa yako alikuwa anaiba hazo. Alikuwa anaiba. Ushasoma Biblia moja Yesu anakemea Yuda huku naiba pesa. Na Yesu alikuwa anajua. Na hakuna mahali hata moja Yesu alimkemea Yuda muiba faranga Yuda. Na maana kuna mfuko faranga chimunia. Yesu hakumkemea. Yesu alimwacha tu. Iba iba tu. Imwe siku wanaambiwa kodi, angalia kukesi hakuna hata enfa. Labda Yesu alisema Yuda. Umuiba manga Yuda. Haina shida. Mwende tu mumai mule mvue samaki. Samaki yenyewe mtaona ya kwanza, mfungue kinywa hivi mtalipa franka. Muache tu, nisha comprendre situation. Mwenye tulipatia kesa ni mtu mwenyewe ninamjua. Sasa msiseme seme mingi, benumura yetu. Kama Mathayo alitaruka na Luka walitaka, hapana kabisa, pesa zinakosa aje? Yesu ama Mathayo. Le aminjo. Tuike Yuda. Haleluya. Watoto wa baba, tupendane. Amen. Mnasikia Wakristo wenzangu? Tupendane. Haleluya. Tuwe pamoja.
Ambaye hapendani huyu ni mtoto wa shetani. Ambaye anachunga vitu rohoni huyu ni mtoto wa shetani. Sababu watu wataendelea kukukosea tu. Hautakosewa wewe uko nani? Obosile benu sisi tokwe. Amenu obwasheta Yesu. Yesu alimtukana wakamuita Beelzebul, yaani mkuu wa mapepo, yaani mkuu wa wachawi, ndo waliita Yesu. Sembuse wewe na mimi. Kikubwa watoto wa baba ni kupendana, na hakuna kitu kilicho na nguvu kama upendo. Amen. Unaona, hata kama mtu akusalimie, wewe endelea kumsalimia. Hata kama unaenda afro vile etobo bino kesho tena msalimie. Mpaka ile mpaka uluntu abanga ile sawa na ubanga. Kesho tena mwisho wake tu atakusalimia. Haleluya. Nguvu za Mungu zinalala katika upendo. Haleluya. Hebu msalimie mwenzako, mwambie Bwana akubariki. Hey, baby babimba. Mobimba Ne ama ichi dada chwechwe ara nyomi. Amo che elo molebwa. Amen. Haleluya. Tumtetee Yesu. Amen, amen. Unajua kuna raha fulani itatusaidia nini? Tuongeze, tuko kwetu hapa. Hapa si nyumbani. Amen. Jamani, hapa si kwetu hapa. Hivi mnafikiri hatujui habari ya kwetu? Itatusaidia nini sisi watoto wa baba mmoja tukae katika kusanyiko moja, tusikie neno kutoka kwa mchungaji mmoja, alafu tusiweze kusalimiana? Itatusaidia nini dada? Ulishapata pesa ngapi tangu ukatae kusalimia wengine? Ulishapata dola 100 ngapi tangu ujifanye kuwa mtu ambaye hupendi wengine? Sababu tu ya habari habari tu wakakwambiaga tu. Watoto wa baba, hizo habari leo ni kwa mwenzako, kesho zitarudia kwako. Na niwaambie kwa taarifa yenu, huyu ambaye unasema habari mabaya juu ya mwenzako, na wewe zako za mabaya ziko. Hivi ndio kitu vitu viko. Amen. Wewe unaweza sema za ndugu hapo za mbaya, na wewe zako za mbaya ziko. Na wewe ungesema utendo no. Wewe ngisi ulisikia za mwenzako za mbaya, na wewe wengine wanasikia zako za mbaya. Hano mimi. Haleluya. Sasa njia pekee ya kuvunja hayo mambo ni kusalimia mwenzako na kumwambia Bwana akubariki. Yaani unamsalimia unamwambia Bwana akubariki. Hebu msalimie tena. Amen. Mwambie Bwana akubariki. Haleluya. Mwambie kwa sauti kubwa, Bwana akubariki. Hiyo sauti haitoshi Bwana. Wewe sema, mwambie Bwana akubariki. Voilà. Sifa kwa Yesu. Amen, amen. Hivi ndivyo kanisa la Bwana linastahili kuwa. Na hivyo Mungu mapepo wa wewe tutamshinda. Na bote mtakoma. Amen. Na huyo mapepo ukishakoma huko. Amen. Mtaona moto jinsi utalipuka hapa. Haleluya. Mtaona nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Jinsi Mungu atafanya mambo ya ajabu. Uwepo wa Bwana unatembea juu ya watu wake. Haleluya. Haleluya. Unajua nini ambacho kinamzuia Mungu? Ni hiyo sema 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 ambayo haina maana. Amen. Leo tutaondoa hiyo sema sema. Amen. Hivi kanisa, mko tayari leo tuondoe hiyo sema sema? Amen. Wadada, mko tayari leo tuondoe hiyo sema sema? Amen. Na watu waishi katika upendo. Hakuna raha ya Ukristo watu wakiwa katika upendo. Ona jinsi gani upendo umetuacha. Zamani dada angefanya siku mbili kwake bila kuangalia mwingine. Hakuna. Zamani mtu akipata shida ni shida yako.
Dada akipata shida ni shida ya dada, ndugu akipata shida ni shida ya ndugu. Lakini leo angalia, angalia mambo ya huzuni sana. Wangapi wameshafika? Ndugu, nilikuwa jana kuangalia ndugu Mwibea Pera, hali ya ndugu imekuwa mbaya. Ndugu Mwibea ameshavimba miguu, ngozi ya ndugu Mwibea inaanza geuka kuwa nyeupe. Ndugu Mwibea hawezi tembea tena, hawezi hata kusimama kwenye iko. Lakini uliza hao ndugu, wangapi wameshafika kumwangalia? Mnaona kwa kwenye watu wamefikia katika ujumbe. Wangapi hapo wameshafika kuangalia ndugu Mwibea, hata kujua kwenye iko, wenda wengine hata hawajui. Na hivyo ndio kisi watu wanapata matatizo bila wengine kujua. Amen. Kuna kitu tumepoteza, watoto wa baba. Tumepoteza upendo wetu wa zamani. Ule upendo wa zamani ule. Wale wadada wa zamani wako wapi? Wadada wetu wa zamani, wadada wetu wa zamani walikuwa wanafungia kitenge hapa hivi. Amen. Sisi tulikuwa wadada wa zamani wanachukiliwa na familia sababu ya kupenda wadada mwingine, mpaka familia zinasema hii hawa watu wa hii kanisa wanapendanaga tu wao kwa wao. Watu walihubiri ujumbe katika familia zao bila hata brochure, matendo tu, matendo tu. Hapa kukuwa hata Biblia, wengine bila hata Biblia, ila matendo tu. Watu wanaona na wanasema kweli hawa wameokoka. Sasa leo tuko wapi? Tumefikia wapi leo? Leo tunafika tu hatua tu ya kulaumiana laumiana, hatua tu ya kutetana tetana, hatua tu ya kusemana semana vibaya, hatua tu ya kutukana tukanana, hatua ya chuki tu. Huyu yuko hapa hawezi ongea na huyu, yule yuko pale hawezi ongea na yule, yule yuko pale anasema yule ni mchawi, yule yuko pale anasema yule ni mzinzi, yule yuko pale anasema yule ni mwizi. Dada, umekuwa wapi leo? Mbona zamani haukuwa hivyo? Amen. Mungu atuhurumie sana. Haleluya. Mungu atusamehe. Nafikiri kwa hapa ambapo tumefikia, kitu pekee ni kwamba Mungu msamaha, sababu tumepoteza upendo wetu wa zamani. Haleluya. Tulikuwa tunajulikana sisi, watu walikuwa wanasema Babranham ibacho ubabibyo bakaba ondane boebo. Amen. Na kweli watu walikuwa wanapendana. Hey, watu wanapendana kabisa. Shida ya ndugu ni shida yako, matatizo ya dada ni matatizo yako, na unajiingiza kabisa na kichwa na miguu, unasema hapana, mtoto wa baba siwezi muona anapata shida. Leo dada akipata shida, wengine wanashukuru Mungu, wengine wanasema anyokwa aonga hata nguu umbwa anyokwa. Jamani, hebu kini sitoba yenu bongo dada, huu ni Ukristo wa aina gani? Mwenzako apate shida ukose hata kumwombea Mungu. Hey, Mungu atusamehe sana. Amen, amen. Lakini katika haya yote unaweza kuamua leo kuacha hayo maisha, sababu Mungu amempa kila mwanadamu uwezo wa kuamua. Unaweza ukaamue, sababu majaribu hayataisha. Ndugu zangu, dada zangu, majaribu hayataisha. Majaribu kuisha mpaka uende uzikwe. Maadamu tuko hapa duniani, majaribu yatakuja tu, mambo mabaya yatakuja tu, lakini kikubwa ni kusimama katika upendo. Na ndugu yako akikukosea, Biblia imekwambia nenda ukamuone, mzungumze ninyi wawili. Amen. Leo mtu akikukosea unaenda kumuona tena, akikukosea huyu unaenda ona ule mwingine. Mungu atujaze na upendo wake. Haleluya. Ndio kitu pekee ambacho shetani hawezi fanya. Hebu nisome hapa tena kabla sijaenda mbali sana. La foi c'est une ferme assurance.
Imani ni ujasiri mkuu.
Prêché le 8 mai 1951, paragraphe 12.
Tarehe 8 za mwezi wa Mei.
Un arbre peut avoir l'écorce de sycomore sur lui.
Mti fulani unaweza kuwa na maganda ya mkuyu juu yake,
Mais s'il porte des pommes,
lakini ikiwa na matofaa, hiyo ni mti wa tofaa.
c'est un pommier. C'est exact.
Hiyo ni kweli.
C'est un pommier.
Mti wa tofaa, kwa sababu yale maisha,
Car la sève, la vie à l'intérieur des pommes de ce sycomore a changé et est devenue la vie du pommier.
yale maisha ndani ya hii ndani ya huyu mkuyu iligeuka ikawa mti wa
Peu importe quel Démonstration à l'extérieur vous faites.
Haijalishi namna gani mgongoni unaonyesha
Tant qu'ici à l'intérieur il y a le Saint-Esprit,
wakati tu ndani ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu utakuwa na matunda ya Roho.
il y aura le fruit de l'Esprit. Sikiliza hapa. Satan.
Shetani.
Amen. Huo ndio mstari ambao ninapenda sana. Satan peut imiter n'importe quel don.
Shetani anaweza kuiga kila aina ya karama.
Amen.
Amen.
Shetani anaweza kuiga karama zote. Haya mahubiri ni magumu sana kwa Wapentekotisti. Wapentekotisti hawawezi amini hili neno, sababu kwao ni ngumu sana, lakini kwa hawa wanatai, watoto wa tai ambao wamefunzwa na mama tai, wanajua hivi. Satan peut imiter n'importe quel don.
Shetani anaweza kuiga kila aina ya karama.
Est-ce que vous croyez à ça, l'église? Amen. Satan peut parler en langue.
Anaweza kanene kwa lugha.
Et là, nous parlons de Satan de l'enfer.
Na hapa tunasema juu ya shetani yule wa kuzimu.
Il peut prophétiser.
Anaweza katabiri.
Et les choses peuvent arriver. C'est que le diable a prophétisé.
Na mambo yanaweza katokea yale ambayo shetani aliweza kuyafanya.
Alléluia.
Amen.
Satan peut même danser dans l'église.
Shetani anaweza kacheza hata kanisani.
Satan peut même imiter les dons de la foi.
Shetani anaweza kuiga hata karama ya imani.
Parce que Satan croit que Jésus est le Fils de Dieu.
Kwa sababu yeye anapenda kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Amen. Il peut imiter n'importe quel don.
Anaweza kuiga karibuni kila karama.
Il peut imiter.
Anaweza kuiga.
C'est Dieu qui parle au travers de son prophète.
Mungu ndiye alisema kupitia nabii wake.
Et nous, nous croyons que le prophète, c'est la bouche de Dieu.
Na sisi tunapenda kuamini kwamba nabii ni kinywa cha Mungu.
Ici, nous marchons avec ainsi dit le prophète.
Hapa tunatembea na asema nabii.
C'est ça notre absolu.
Hiyo ndio yakini yetu.
Amen. Il a dit, moi, je considère la Bible comme mon absolu.
Yeye alisema kwamba mimi nashika Biblia yangu nami
Et vous, considérez-moi comme votre absolu.
mimi kama yakini yetu.
Le message, c'est ça notre absolu.
Hiyo ndio yakini yetu.
Si c'est ainsi dit le prophète, on ne discute pas.
Ikiwa ni asema nabii, hapa tujadili.
Si c'est ainsi dit le prophète, on répond seulement Amen.
Ikiwa ni asema hapa tunataka kujibu amina.
Satan peut imiter n'importe quel don.
Shetani anaweza kuiga kila karama.
Sikiliza hapa. Hapo nisema sema mzee unapinga don. Si mimi mwenyewe niko na madon. Mie niko na madon comme pas possible.
Amen. Amen.
Zenye Mungu alinipa. Na mimi najua niko nazo. Na sihitaji uniambie. Amen.
Amen.
Haleluya. Et ça opère, ça travaille.
Zinatenda kazi na zinadumu.
Sitasema tu. Sababu nikisema nasema mzee amu hilo cha kidogo hao. Na hawa sisi tena.
Sitanena.
Satan peut imiter n'importe quel don.
Shetani anaweza kuiga kila karama,
N'importe quelle manifestation.
kila madhihirisho ya Roho.
Kila madhihirisho ya roho. Le diable peut imiter ça.
Shetani anaweza kuiga hii.
Sikiliza sasa hili neno utamu. Oh.
Salale.
Ili ndio neno ambalo liko utamu. Mais haleluya.
Lakini
Amen. Mais il ne peut pas aimer.
hawezi akapenda.
Haleluya. Satan ne peut pas aimer.
Shetani hawezi akapenda.
Shetani hawezi penda. Anaweza ingia mengine yote, lakini upendo hawezi penda. Haleluya. Ndio maana yeyote asiyependa ni mtoto wa shetani.
Amen.
Yeyote anayechukia ni mtoto wa shetani. Mtoto wa Mungu ndani yake kuna lala upendo wa Mungu, upendo wa ajabu. Sijasahaulika, kijana mmoja alifika kwangu nyumbani akaniuliza, mzee, nifanye nini? Nifanye nini ili Mungu aone kama ninampenda sana? Napenda mimi, napenda kabisa, nitumbukie kiroho, nifanye nini? Amen, amen. Unajua kuna watu wana haja ya Mungu, eh? Kuna hata watu wana haja ya kutumbukia kindilindi katika mambo ya kiroho. Kuna watu wana haja ya kuona madhihirisho ya nguvu za Roho Mtakatifu. Nikamwambia yule kijana hivi, wewe mwanadamu uliyezaliwa na mwanamke, utafanya nini wewe cha kumshitua Mungu? Amen. Kitu pekee uwezacho kufanya wewe Ni kukubali neema ya Mungu na kujua kwamba Bwana alikupenda ulipokuwa hustahili. Basi nani watu aliyekuwa amestahili hapa?
Amen.
Hakuna.
Amen.
Lakini Mungu kwa upendo wake wa kipekee, upendo wake usiokuwa na shuruti, Mungu akatupenda tukiwa katika tumbo za mama zetu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Huu upendo huo ukiingia ndani yako, amen, ukiona jinsi gani Bwana alivyokupenda, Bwana alivyokuthaminisha na akakufanya kuwa dada jinsi ulivyo leo.
Amen.
Bwana akubariki sana.
Amen.
Akakufanya kuwa Mkristo jinsi ulivyo leo. Leo umependeza mama, unaonyesha sura ya Ukristo, ijalishi madhaifu yako. Amen. Ijalishi kwamba safarini kuna mambo mengi, ijalishi kuna mahali unaweza ukateleze, lakini kweli na isemwe, dada yangu umeokoka.
Amen.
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 Na unajitahidi kwa bidii ili kwamba umpendeze Mungu wako. Ndio maana leo tena umekuja hapa.
Amen.
Haleluya. Hiyo neema ulipewa kwa bure tu. Ulipatia Mungu nini dada ili akufanye kuwa jinsi ulivyo? Ulimpa Mungu nini ili leo uwe mzima? Ulimpa Mungu nini leo iwe leo uwe Mkristo jinsi ulivyo? Ulifanya nini wewe? Na ungefanya nini wewe? Mahali ulipendwa wewe ulikuwa wako. Je, ulijua Mungu alipokuchagua? Utafanya nini wewe mwanadamu? Qu'est-ce que tu peux faire? Dieu vous a aimé gratuitement.
Mungu alikupenda tu kwa
Gratuitement, vous n'avez rien donné.
hakuna chochote ulichopatia.
Mungu akakuokota, akakutoa katika matope. Mungu yeye mwenyewe tu. Haleluya. Na inapaswa kujua huo upendo wa Mungu. Mzee, soma kidogo. Hebu fungua kidogo kidogo tu katika kitabu cha Yohana, Yohana wa kwanza sura ya 4 na mstari wake wa 10. Ukitambua huo upendo wa Mungu ndani yako, huwezi lumbana na mtu mwingine. Sababu utajua mbii Bwana alinipenda kwa bure. Dieu m'a aimé simplement, sans condition. Soma hapo mzee, Yohana wa kwanza 4:10.
Nasoma.
Ndio.
Hili ndilo pendo,
Eti hili ndilo pendo.
si kwamba sisi tulimpenda Mungu.
Sisi hatukumpenda Mungu. Ungempendaje Mungu wewe? Amen.
Amen.
Kulikuwa watu hapa ambao ni walevi, walevi wa hoi hoi, watu ambao wanalala kwenye baa, lakini leo wameokoka.
Amen.
Wewe ndio ulitafuta Mungu, si ni Mungu ndiye alikutafuta?
Amen.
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 Wewe ndio ulipenda Mungu, si ni Mungu ndiye alikupenda?
Amen.
Alikutoa katika maisha ya ovyo, yeye kwa upendo wake akakuvuta.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye kwa upendo wake akakuleta, akakutoa katika maisha ya dhambi.
Amen.
Ndugu zangu, tunapofanya dhambi ni Mungu tu atusamehe. Endelea mzee.
Bali kwamba yeye alitupenda sisi,
Ila yeye alitupenda sisi.
akamtuma mwanawe
Baada ya kutupenda akamtuma mwanawe
kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
ili awe kipatanisho kwa dhambi zetu.
Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi,
Sikiliza hiyo verse sasa, wapenzi. Amen.
wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda
Ndugu, mes chers bien-aimés, simama kidogo hapo mzee. Sikiliza Yohana akizililia kwetu, mes chers frères, mes chers sœurs, mes chers bien-aimés. Si Dieu vous a aimé comme tel, Mungu akakupenda wewe, wewe mfanya dhambi, wewe ambaye ni mzinzi, wewe ambaye ni mwizi wa chakula. Wangapi wanaiba chakula? Si kanisa mzima. Amen. Watu wanaiba chakula ovyo, watu wanaiba malimbuko ovyo, watu wanadanganya ovyo, lakini Mungu akakupenda tu. Haleluya! Mpaka akatuma mwana wake wa pekee ili aje afe kwa ajili yako wewe na madhaifu yako yote. Amen. Yesu akasema, chukua zile dhambi zote za Petro uziweke kwa mgongo yangu. Chukua zile dhambi zote na kusanyiko ya baraka zote muziweke kwa mgongo yangu. Sifa kwa Yesu. Amen, amen. Mimi Yesu nitabeba dhambi zao. Jamani, mpigie Yesu makofi kidogo. Haleluya. Ametenda mambo ya kipekee sana. Sisi wanadamu tu ndio tunabaki kubebana bebana, oh huyu hivi. Yesu ameshatupenda.
Haleluya. Ndio maana wimbo wa asante Yesu ni wimbo mzuri sana. Sababu Yesu alitupenda bila hata condition hata moja. Endelea mzee, endelea.
Imetupasa na sisi kupenda.
Kama Yesu alitupenda kwa jinsi hiyo. Haleluya. Mpaka akatoa mwana wake wa pekee. Mwana wa pekee. Ndugu zangu, inatupasa na sisi tupendane. Ndio maana mimi leo kila nikitaka kuingia kwenye nimeandaa, Mungu yuko ananirudisha hapa. Sijui kwa nini. Kila nikitaka anza kusoma kwenye nimeandaa, tena ananirudisha hapa. Haleluya. Kila nikitaka enda huku tena ananirudisha hapa. Kama Mungu alitupenda hivyo, wewe ulikuwa usaidi. Kuna wengine hapa walikuwa ni wazinzi.
Kweli. Kweli.
Wengine hapa walikuwa ni wezi. Wengine hapa walikuwa ni walevi. Wengine hapa walikuwa wanadanganya. Mtu wangu chimba yeye chimba. Anadanganya kwenye simu iko Baraka, anasema niko Bukavu. Anamuuliza huko Bukavu fasi gani? Hivi niko kwa majoro vangu. Na iko Muaibazi. Amen.
Amen.
Wengine hapa walikuwa wamwizi.
Wamwizi.
Kwa hizo dhambi zote kweli ulikuwa unastahili wewe? Kwa hiyo makosa yote wewe kweli ulikuwa unastahili. Lakini Yesu akakupenda hivyo hivyo. Na makosa yako yote hivyo hivyo. Ndio maana naambia kwa ndugu hivi. Sikiliza ndugu ambao mmeoa. Ukifika mahali wanatukana mke wako, wanampiga mke wako, hata kama mke wako yuko makosani, tetea kwanza mke wako. Amen. Hapana kuanza pale ndio kisa na kuaga huyo mwanamke ndio bampige kwanza. Wewe ndio jinsi Yesu alikufanya. Wewe ulikuwa na dhambi wewe. Na Yesu akakutetea. Amen. Mke wako hata mkute kwenye bomba, yeye ndio yuko makosani, tetele yobe machi kwanza. Mengine yote hiyo sio ngeo. Amen. Mke wake yule aliiba hata wasangome machi aiba na mwenda mbobo wa muibi. Obe tete leo machi. Umegonga onge mimi nenda ovyo ashimo oma tu. Ndio mwenda ovyo. Sheri kuya twende. Alikuwa anagusa nguo yako. Sheri anagusa kama nguo. Ndio alikuwa anapenda aguse nguo yako. Sasa eske sheria anaibaka. Alikuwa anagusa nguo yako. Ale kamata nguo yako. Sheri kuya twende. Haleluya. Penda mke wako kiasi hicho. Mkishafika munyumba sasa, mushile benu babele nyumba weko washiwelewe. Lakini sheri, hii tabia ya wizi itakupeleka muprizo. Hii wizi itakupeleka. Unajua pale nilikutetea tu. Sababu na sisi Yesu alitutetea tulipokuwa makosani. Ndio maana na mimi pale nimekutetea. Na neno linasema tupende wake zetu kama jinsi Kristo alivyotupenda. Ule upendo ulio ndani ya Yesu na sisi tuupende wake zetu. Kwa hiyo na mimi ukiwa makosani lazima nitakutetea. Lakini pia huyu huyu Yesu tukishakuwa mkanisa tena anakuweka tena kutupiga maonyo, na siku mkonyewa vizuri vizuri hivi Osaka wa bimba. Maonyo ikidata vizuri hivi. We, ungo maonyo msao. Na ile tulikuwa tunaonyewa kukambi na mzee Mosi. Awali motea mpaka China. Hey, mpaka ongwa nacho na nyokwa. Mimi nakumbuka kuku siku moja nikaenda kuimprime matoke zile za majeto. Sasa mzee kama alifanya yeye akapata habari. My God. Makanaki, Fiare Langi Makanaki. Chano, bapolisi mutafungawe. Makanaki. Amen. Haleluya. Kwa hiyo sasa hata kama Mungu alitutetea tulipokuwa kwenye dhambi, tunapokuja ndani sasa, humu ndani sasa anatupiga makonzi. Si ndio hizi za leo hizi? Hivi unafikiri kupendana ni kitu rahisi? Hivi tuko mwingine anasema no anjanja vile nitaanza yeye kumsemesha. Amen amen. Si ndio makonzi za Yesu hizi? Haleluya. Wewe usikasirike sasa. Hizi ni makonzi za Bwana yako mchumba chenu. Hivi tuko mchumba hivi. Mnajua hapa kama ndio kitandani hapa eh? Na hivi mbegu huko inaingia hivi eh? Kwa hiyo hapa ndio chumbani. Hapa chumbani sasa ni makonzi. Eh bwana, bomba hivi. Nami njoo bomba. Kila siku ukienda kubomba ni fuyo wetu.
Pero unapotisha raporo karibia ntoba. Sheri ole ilivyo. Ole ilivyo bwana.
Acha hivyo.
Uache hivyo. Na una nani kidogo lakini hapa ni kwamba wewe. Watu wote uache au kuna sikia wewe tumuhungwa wewe. Wa etebino obanda obanda. Amen. Haleluya. Hapana kupiga dada. Kupiga mke wako ni ujinga. Nabii anasema kupiga mke wako eti ni ujinga. Kwa hiyo hapana kupiga mke wako. Kilichopo tu ni wewe kumuonya. Ila kunafikaga mambo mengine mchungaji, si mnakumbuka historia ya ule ndugu eh? Ule ndugu ule mchungaji alifikaga hapa akashuhudia. Eti dada mke wake na yeye hivyo tu. Kila siku anakuwa anaanza sema, ndugu, toka pale, huwezi nifanya kitu, ulishanioa, huwezi nipiga. Kumbe ule frere alifanyaka kung fu. Alifanyaka karate. Kila siku ripoti kwa mchungaji. Mchungaji, ona ona. Akasema, msamehe. Kila siku ndugu naye akafika mwisho. Sasa mchungaji akamwambia, bo, umuguse kidogo. So, dada naye anazidi, oh, oba bate wichichi. Hapana, hapana mingi. Hapana mingi. Na si ndugu akarudia kunyumba. Dada akajileta tena. We! Anaweza na pop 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 chini. Ale maji pale pale mikono. Dada tena ole kwa mchungaji. Mchungaji anasema, uronge wa eta. Na wewe unazidi. Bon frère, hapana tena kupiga sere, sawa? Okay. Sawa mchungaji, sitampiga tena. Na siku ile adabu ikanyoroka. Lakini hapana kwenda kupiga dada. Amen. Haleluya. Saa zangu zinaisha. Amen, amen. Basi Bwana bariki hayo machache kwa jina la Yesu Kristo. Naomba nisaidie kitabu cha nyimbo za wokovu. Hauna nyimbo za wana tai? Mnikumbushe namba, j'ai attendu le cri du jubilé, c'est numéro combien? 292. Mimi napendaga kuimba sana. Amen. Eti tunataka kuwa kama Bwana wetu Yesu Kristo. Hapana, sio 292. 293 ndio. Eti tunataka kuwa kama Yesu. Haleluya. Na wewe tunataka kuwa kama Yesu. Ukitukanwa ujibu kama Yesu. Ukisema vibaya ujibu kama Yesu. Amen. J'ai attendu le cri du jubilé. J'ai décidé de tout abandonner et libérer de tout ma du péché. Je ne prie rien dans ce mon souci. C'est le souci, Seigneur. Mon souci est très grand. Mon souci, mon souci. C'est le souci, Seigneur. Mon souci est très grand. Privé de tout ce qui me fait un gain. Je préfère le chemin du Messie. Tout en sachant si je perdais tout, j'aurais acquis ma vie qui gagne. Mon souci, mon souci, mon souci, est très grand. Mon souci, mon souci, mon souci, Seigneur. Mon souci est très commun. Si par des fois toute la vie durant, si descendu, je médite devant. S'il faut veiller, s'il faut de fois jeûner, je ne pourrai l'ordre d'un mon souci, mon souci, Seigneur. Oh, c'est comme mon souci, Let it be oh.